Thumma salatu ba'du wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'd. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu BAKWATA Sheikh Hamisi Mataka, ambaye pia tunatasharraf kuwa wewe ndiye msimamizi wa mkoa wa Dar es Salaam. Hii peke yake inaonyesha kwamba Dar es Salaam ni mahala ambapo panahitaji mtu kama wewe kusimamia, na tunashukuru kwamba Mheshimiwa Mufti amekuteua wewe usimamie mkoa huu, jiji kuu la kibiashara Tanzania. Mheshimiwa Kaimu Katibu ndugu yangu Shao Jamal, Kaimu Mwenyekiti wa Halmashauri Sheikh Hussein Hafif, Sheikh Kitogo, kadhi wetu mdogo Dar es Salaam, ukifanya kazi za kadhi wa mkoa ambaye pia tulimwalika katika hafla hii, mashekhe wa wilaya mliopo hapa, wilaya ziko tano hizi, pale kapungua nani? Shekhe wa Temeke, Sheikh Zailai, waheshimiwa wajumbe wa baraza la mashekhe, waheshimiwa wajumbe wa halmashauri, wenye viti wa halmashauri wilaya, makatibu, jumuiya ya vijana mkoa wa Dar es Salaam, jumuiya ya kina mama. Kwa hakika sitakuwa na maneno mengi, imeitwa hotuba ya ufunguzi, lakini leo hatuhitaji maneno mengi, kazi iliyopo ni moja. Huu ni mkutano mkuu wa uchaguzi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam. Sitaki kuingilia kazi ya msimamizi ambaye atakuja kueleza juu ya nafasi zinazogombewa na utaratibu wake na kadhalika, lakini kipekee nimshukuru Sheikh Abbas bin Ramadhan, imamu mkuu wa msikiti huu, kwa kutupa nafasi katika msikiti wake. Lakini lililonifurahisha zaidi ni pale nilipokaa kwenye meza hii nikakuta ihram mbele yangu. Hii ihramu imenikumbusha mbali. Sheikh Abbas amenikumbusha mbali ihramu kutuwekea hapa tabarukan, kwa kuwa mara hii tumekosa kwenda haram, basi tukifika Mtoro tunakumbuka haji. Kwa Mwenyezi Mungu akujaza kila la kheri. Kwa katika maneno yangu mafupi niwashukuru kwanza kwa kuhudhuria, lakini niseme tu kwamba chaguzi hizi ambazo zinaendelea nchi nzima ukiwemo mkoa wetu wa Dar es Salaam ndiyo ule mwendo wajitambue, badilika, acha mazoea. Min qablu, kabla ya hili hatukuwa na taratibu za uwazi katika sura ya namna hii, lakini chini ya uongozi wa Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali sallamahullah tumeendelea kushuhudilia chaguzi ngazi ya misikiti zimefanyika zote, ngazi ya kata zimefanyika zote, ngazi ya wilaya zimefanyika zote, na sasa ngazi ya mikoa na hatimaye ngazi ya taifa.
Jambo hili katika sura hii, kama wanavyosema Waswahili, ukiona vyaelea vimeundwa, havikuja tu. Kwamba leo naona sura mbalimbali katika baraza zinaingia, ni kuonyesha kwamba baraza limekuwa ni kimbilio sasa, limekuwa ni kimbilio, Waislamu wanalikimbilia, mashekhe wanalikubali, wanawazuoni mbalimbali wanalisupport, na ndio maana tunaona sura ya watu mbalimbali, wasomi, mashekhe wanaingia ndani ya baraza ili kusapoti baraza na kumuunga mkono mufti wa Tanzania. Kwa hiyo sisi kama viongozi ambao tutakaochaguliwa, twende mwendo wa Samahatu Mufti Abubakar bin Zubair bin Ali. Yeye tunamjua namna alivyo. Mimi kila nikimtazama Sheikh Abubakari naikumbuka ile aya, bilmu'minina raufur rahim, bilmu'minina raufur rahim, sifa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa Mtume Muhammad. Wasafahu bisifataini min sifatihi au samahu ismaini min asma'ihi, Ar-raufu war-rahimu min asma'illah, min asma'il Maula, amempa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tukimwangalia Abubakar ni Zubair, Samahatu Mufti, tunamuona Raufur Rahim, ni mpole kisha ni mwenye huruma. Lau si upole na huruma yake Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, baraza lisingefika hapa. Biashara ya kufukuzana kaikataa, fitna kazikataa. Si kwamba aendelee kupokea fitna, anapokea fi kulli fajrin wa fi kulli sabah, anaendelea kupokea fitna, lakini kazikataa. Na ndio maana baraza lake limeendelea kutulia, chombo hichi kimeendelea kutulia, kimeendelea kuwa na utulivu mkubwa. Na leo Waislamu waliona baraza limetulia kwa sababu ya rafa na rahma yake kwetu sisi Waislamu ambao wanatuongoza katika nchi hii. Kwa hiyo na sisi ambao tunaomsaidia tukamsaidia kwa moyo huo, tuwe wavumilivu, tuvumilie, tukatae fitna. Maana ukipokea tu fitna, kwa hiyo ni kiongozi wa kupokea tu fitna, utakaa na mtu, huwezi kuishi na mtu, kwa sababu hufanyi kazi na malaika, hufanyi kazi na malaika. Wanaokusaidia ni wanadamu wenzako, wanakosea, wanazalal, wana makosa haya na haya. Ni lazima tumsome Sheikh Abubakar Zubeiri katika kuvumiliana, katika kusameheana, katika kuongoza. Sasa huu ndio wasia wangu katika uchaguzi huu, sisi ambao tutachaguliwa kwenda kumsaidia mufti wa Tanzania. Baada ya kusema haya, niwatakie uchaguzi mwema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie katika kuijenga Dar es Salaam yetu. Tukiijenga Dar es Salaam sawa sawa, Dar es Salaam ndiyo Tanzania mahama itakavyokuwa. Niliwaambia siku ile kwamba Dar es Salaam limithlika ulufun, limithlika ulufun. Ukiwa wewe ni mwanachuoni sana fi Dar es Salaam, limithlika ulufun. Ukiwa jambazi sana, ukiwa azani sana, ukiwa asariku sana, mahma utakavyokuwa, limithlika ulufun, mfano wako Dar es Salaam wako maalfu. Kwa hiyo ikitengenezeka Dar es Salaam, tunatengeneza Tanzania yenye salama, Tanzania yenye amani. Kwa mimi niwashukuru sana na niendelee pia kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye mara zote amekuwa akishauriana vizuri na Mheshimiwa Mufti juu ya Waislamu wa Tanzania, nini wanahitaji, wanataka nini, wana shida gani, wana haja gani. Mheshimiwa Rais amekuwa akitusaidia sana na kwa ukaribu zaidi akifanya kazi na mufti wetu wa Tanzania Kuhakikisha amani ya Tanzania, kuhakikisha utulivu wa Waislamu na utulivu wa Tanzania kwa ujumla. Na ndio maana leo tumepata msikiti ule Masjidi Muhammad Sadis kwa sababu ya mashirikiano yao na mashauriano yao. Kwa hiyo wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Mufti, Mwenyezi Mungu aendelee kuwabarikia. Kwa hiyo nawashukuruni sana. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wapiga kura wetu ni 23, kwa hivyo kura zetu ni 23. Na bila ya kupoteza muda, kura zetu tunaowapigia kura kuna nafasi nne. Nafasi ya wajumbe wa baraza la mashekhe. Baraza la mashekhe kwa mujibu wa katiba marekebisho ya 2018 wanahitajika wajumbe 9, walioomba ni 10. Walioomba ni 10, wanaohitajika ni 9. Karatasi ya kura ina majina ya walioomba wote na viboksi mbele ya majina yao. Kulikuwa na tatizo la wajumbe wawili walioomba baraza la mashehe kisha wakapelekwa kwenye halmashauri. Mtaona kuwa katika karatasi ya kura ya baraza la mashehe tumeongeza hayo majina mawili, jina la Sheikh Abdullah Nasr Matulanga pamoja na Sheikh Said Amri Mnyimaki. Tumeongezea majina yao, na kule kwenye karatasi ya kura ya wajumbe wa halmashauri ya mkoa majina yao yamekatwa. Hilo lisiwape tabu. Kwa hivyo, kwa kuwa tuko 23, uchaguzi wetu utakuwa ni mwepesi sana. Ni mwepesi sana kwa sababu ukipewa karatasi yako, bila shaka kalamu unayo. Wanaokwenda siku ya kupiga kura huwa wanaenda na kalamu. Kalamu unayo, kama huna utaazima. Kwa kuwa eneo letu ni la wasaa, tutagawa karatasi 23 na kila mmoja atatafuta mahala pa kwenda kupiga kura yake, wote 23. Kisha tutarudisha kwenye sanduku la kwanza, utagawiwa karatasi ya pili, mtagawanyika kwa ajili ya kupiga kura, mtarudisha karatasi katika la pili na kadhalika. Baada ya hapo habari ya kuhesabu na kutangaza matokeo. Uchaguzi ni mwepesi wala hauna shida, na Allah atupe taufiki na sadadi. Tunaanza na baraza la mashekhe. Shika katibu, gawa. Pokea karatasi ya kura ili baada ya kuipokea ukiwa nayo ndio uelekezwe namna ya kufanya. Walillahi alhamdu, wagombea na wapiga kura wanajuana. Wagombea na wapiga kura wanajuana. Na kwa kawaida mpiga kura mzuri huwatafakari wagombea kabla hata siku ya uchaguzi. Akienda siku ya uchaguzi yeye anaenda kufanya kazi moja tu. Kwa hivyo basi, karatasi mlionayo ni ya wagombea wa nafasi ya ujumbe, tunawahitaji 9. Wako 10, tunawahitaji 9. Wako 10, tunawahitaji 9. Kwa hivyo njia iko njia ziko mbili. Kuna njia katika hizi kura, katika hapa kuna njia ya kumtia tiki yule unayemtaka. Hiyo ni njia am. Kuna unamtia tiki yule unayemtaka, na kwa maana hiyo unatakiwa kutia tiki 9 na kumwacha mmoja. Njia ya pili, kama mkiridhika, tunaweza kuitumia.
Ni njia ya kumweka X yule usiyemtaka. Kwa hivyo badala ya kupiga tiki 9 utapiga moja, yule usiyemtaka ndio una, kwa maana wengine wote umewaridhia. Ipi mnaona inafaa tufanye? Naam, ya kutia tiki wote. Haya basi, utatia tiki majina 9 na utaliacha moja. Ukitia majina 10 kura imeharibika. Ukitia majina 8, 7, 3, kura hiyo ni halali, kwa sababu ndio ulioamua kuwachagua. Wanatakiwa ni 9, tia tiki kwenye majina 9. Sasa tutawasimamisha ili muwaone na tujue kwamba mnawatambua. Sheikh Abdullah Harun Nyumba asimame ili aonekane. Mmemwona Sheikh Abdullah Harun Nyumba? Inshallah. Sheikh Yusuf Mshindo Diwani. Sheikh Yusuf Mshindo Diwani tumemwona. Sheikh Muhammad Hamza Athman. Sheikh Muhammad Hamza Athman. Sheikh Yahya Muhammad Mkali. Sheikh Abbas bin Sheikh Ramadhan Abbas. Sheikh Athman Khamis Juma. Sheikh Juma Sadiqi Muyenga. Sheikh Juma Sadiqi Muyenga ni maarufu, ni mmoja katika wale mapasha wawili ambao kila siku ya Maulidi lazima watatafuta farasi wa kupanda. Sheikh Abdullah Matulanga, mmemuona Sheikh? Sheikh Saidi Amiri Mnyimaki. Sheikh Saidi Amiri Mnyimaki hakutokea huyu, hayupo. Sheikh, unaweza kumueleza Sheikh Saidi Amiri Mnyimaki? Sasa tutawanyike kwa ajili ya kupiga kura na kila mmoja aipige kwa
Nafasi zao hawajajiuzuru bado.
Automatically watakuwa wamejiuzulu. Ndani ya BAKWATA siku ya uchaguzi huu, ule uchaguzi ukifanyika ndo maana yake ukomo wa viongozi waliokuwepo.
Kukamilisha zoezi la kupiga kura kwa siri hufuata zoezi la kuhesabu kura. Wengine hufanya kwa siri, sisi tutafanya hadharani. Kura zitahesabiwa hapa hadharani, wala sio siri, na sote tutashiriki kwa kuona namna kura zinavyohesabiwa. Na katibu, fungua boksi tuanze kuhesabu kura. Ambaye hakupigiwa kura ni namba 5. Unaandika namba 5, andika namba 5 alafu mbele yake weka kijiti kimoja. Andika namba 5 mbele weka kijiti. Hii shika shekhe. Hapa ambaye hakupigiwa kura ni namba 10, ndo ambaye hakupigiwa kura. Hapa ambaye hakupigiwa kura ni namba 1. Unaandika namba 1, unaweka mshale mmoja mbele. Hapa ambaye hakupigiwa kura ni namba 10. Hapa ambaye hakupigiwa kura ni namba 10. Hapa ambaye hakupigiwa kura ni namba 8. Weka 8, moja mbele moja. Hapa ambaye hakupigiwa kura ni namba 10. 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 Hapa ambaye hakupigiwa kura ni namba 1, 9 na 10. Kwa hivyo moja muongezee mkasi wa pili, wa 9 mweke 9 hapo moja na 10, aendelee na namba zake. Hapa ambaye hakupigiwa kura ni namba 8. 8. Hapa ambaye hakupigiwa kura ni namba 10. Hapa ambaye hakupigiwa kura ni namba 10. Hapa ambaye hakupigiwa kura ni namba 10. Hapa ambaye hakupigiwa kura ni namba 1. Hapa ambaye hakupigiwa kura ni namba 1. Hapa ambaye hakupigiwa kura ni namba 10. Hapa ambaye hakupigiwa kura ni namba 10. Tare basi, zoezi limekwisha. Zoezi limekwisha. Shika shekhe. Zoezi hili limekwisha. Hapa kwa pamoja tukiangalia namba 5 amekosa kura 1, namba 1 kakosa kura 4, namba 8 kakosa kura 2, namba 9 kakosa kura 1. Sasa namba 10, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 11 12 13 14 15 16 17 amekosa namba 10. Namba 10 amekosa kura 17. Kwa kuwa majina yalikuwa 10 na waliohitajika ni 9, aliyekataliwa ni namba 10. Naam, tutamtaja. Kwa hivyo wajumbe wote wa baraza la mashehe wale wamepita, ukiondoa namba 10, akhir wahid. Halmashauri ya mkoa, halmashauri ya mkoa, halmashauri ya mkoa, wajumbe walikuwa 12 na wanaohitajika ni 10.
Kwa hivyo tunaanza hapa 12 na 14 ndio waliokataliwa, 12 na 14. Hapa 14 na 12, 12 na 14. Hapa 14 na 5, 14 na 5. Hapa 5 na 12, 5 na 12. Hapa 5 na 14, 5 na 14. Hapa 11 na 8, 8 na 11. Hapa 8 na 12, 8 na 12. Hapa 12 na 14, 12 na 14. Hapa 3 na 11, 3 na 11. Hapa 3, 3 na 8, 3 na 8. Hapa 5 na 8, 5 na 8. Hapa 8 na 12, 8 na 12. Hapa 11 na 14, 11 na 14. Hapa 5 na 6, 5 na 6. Hapa 5 na 8, 5 na 8. Hapa 5 na 8, 5 na 8. Hapa 11 na 12, 11 na 12. Hapa 8 na 12, 8 na 12. Hapa 8 na 9, 8 na 9. Hapa 5 na 8, 5 na 8. Hapa 12 na 14, 12 na 14. Hapa 12 na 14, 12 na 14. Hapa 12 na 14, 12 na 14. Katika hapa namba 9 kakosa kura moja, namba 6 kakosa kura moja, namba 3 kakosa kura mbili, namba 11 kakosa kura 4, namba 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 kakosa namba kura 9, namba 5 1 2 3 4 5 6 7 8 kakosa kura 8, namba 14 1 2 3 4 5 6 7 8 kakosa kura 8, namba 12 Kakosa kura 9. Kakosa kura 9. Hapa liko tatizo la kufungana. Namba 9, 1 2 3 4 5 6 7 8, 9 5 1 2 3 4 5 6 7 8 14 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 1 2 3 4 5 6. Tunalo tatizo hapa la namba 5 na namba 12 katoka kwa sababu amekosa kura 9. Namba 12 katoka kwa sababu amekosa kura 9. Namba 14 na namba 5, namba 14 na namba 5, hawa wamefungana wote, wamekosa kura 8. Kwa hivyo tunachotakiwa kukifanya hapa baada ya kumuondoa 12, tupige kura ya namba 14 na namba 5. Namba 14 na namba 5. Tutawasimamisha hawa wawili, kisha tutawapa karatasi ya kuandika namba tu. Namba 5 ni Bwana Sudi Muhammad Dibwe. Yuko wapi? Simama bwana, simama uonekane. Huyu namba 5. Ha? Mwakilishi wake, mwakilishi wa Bwana Dibwe namba 5. Bwana Dibwe ni namba 5. Namba 14, namba 14 ni Mwinyikombo Ayub. Mwinyikombo Ayub ni namba 14. Sasa ukimtaka Bwana Dibwe ni namba 5, ukimtaka Bwana Kombo ni namba 14, na sisi tutaandika namba 5 au namba 14. Namba 5 ama namba 14. Na namba yako utaiandika nyuma ya karatasi. Namba 5 au namba 14. Namba 5 ni Dibwe, namba 14 ni Mwinyikombo. Go Sheikh. Namba 5 ni Dibwe, namba 14 ni Kombo. Andika unayemtaka, ima namba 5 au namba 14. Tumuombe Bwana Kombo na Bwana Dibwe wasogee hapa.
Sasa nishuhudie mwenyewe.
Simama hapa na Bwana Dibwe simama hapa. Bismillahirrahmanirrahim. Hii 5.
Baada bismillah.
Hii 14. Kaiandikia ndani. Hii 5. Hii 14. Hii 14. Hii 14. Zipange vizuri shekhe. Hii 14. Hii 5. Hii 14. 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 Hii 14.
Hii 14, hii 5 Dibwe, hii 14. Nipe zako shekhe. 1, 2, 3, 4, 5 katika 23. Hizi hatuzihesabu. Tumuombe Bwana Kombo na Bwana Dibwe asogee hapa.
Hapo azishuhudie mwenyewe.
Simama hapa na Bwana Dibwe simama hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii 5,
Baada bismillah.
hii 14 kaiandikia ndani. Hii 5, hii 14, hii 14, hii 14. Zipange vizuri shekhe. Hii 14, hii 5, hii 14, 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 hii 5, hii 5 Dibwe, hii 14. Nipe zako shekhe. 1, 2, 3, 4, 5 katika 23. Hizi hatuzihesabu.
Mwenyekiti,
Mwenyekiti, tumuombe Bwana Afif na Bwana Uwesu Omar Kiloko waje hapa.
uwaji wenyewe ndio simama huku bwana.
Simama hapa na bwana mmoja asimame hapa. Hii ni Afif wa hai Afif min Ifa wa hai Afif waha Afif wadha Afif huna Afif hai Afif wa thumma Afif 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 waha Afif huna Afif. Hapa Uwesu Kiloko, huna Afif wa huna Afif waha Afif wadha Afif.
Afif, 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 wa akhir wahid Afif. Imesha Sheikh Kiloko moja na zilizobaki ni Afif 22. Hivyo hatujamaliza? Ala, mashaallah. Sasa tunahesabu kura za mjumbe wa halmashauri kuu. Tulikuwa na wagombea wawili, Bwana Ramadhani Abdallah Salum Matimbwa tunamwomba hapa, na Bwana Suleiman Idris Urasa aje hapa. Mwenyekiti, tumuombe Bwana Afif na Bwana Uwesu Omar Kiloko waje hapa.
Uwaji wenyewe ndio. Simama huku bwana.
Simama hapa na bwana mmoja simame hapa. Hii ni Afif wa hai Afif min Ifa wa hai Afif waha Afif wadha Afif huna Afif hai Afif wa thumma Afif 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 waha Afif huna Afif. Hapa Uwesu Kiloko huna Afif wa huna Afif waha Afif wadha Afif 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 wa akhir wahid Afif. Sheikh Kiloko moja na zilizobaki ni Afif 22.
Mjumbe halmashauri kuu.
Hivyo hatujamaliza? Ala, mashaallah. Sasa tunahesabu kura za mjumbe wa halmashauri kuu. Tulikuwa na wagombea wawili, Bwana Ramadhani Abdallah Salum Matimbwa tunamwomba hapa, na Bwana Suleiman Idris Urasa aje hapa. Njoo bwana upokee kura zake. Kaa hapa Bwana Urasa, kaa hapo. Na barabara Urasa.
Matimbwa, ile Matimbwa tuitite Matimbwa yao Matumbini kule. Urasa, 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 Matimbwa, Urasa, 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 Matimbwa, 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 Urasa, Urasa. 1, 2, 3, 4, 5. Bwana Matimbwa kapata 5. 23 toa 5, andika 18. Bwana Urasa 18.
Tayari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nipe matokeo. Huyo. Ngoja ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Halmashauri Kuu, baraza la mashehe, au wengine wana oh. Oh. Hussein Afif kapata ngapi?
22.
22 na huyu 1.
1.
Kwa hivyo huyu mwenyekiti. Ramadhan Abdallah kapata 5, huyu 18 mjumbe. Hapa kwenye baraza la mashehe aliyekosa ni Maki, waliobaki ni wajumbe. Hapa kwenye halmashauri
12.
12 ndio aliyekosa na Libwe namba 5.
Ibwe namba 5.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania mkoa wa Dar es Salaam, kwa mamlaka niliyopewa ya kuwa msimamizi Wa uchaguzi huu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, naanza kutangaza nafasi ya wajumbe wa halmashauri ya mkoa wa Dar es Salaam. Namtangaza Bwana Athmani Salum Mkambaku kuwa mjumbe wa halmashauri ya mkoa. Namtangaza Bwana Musa M. Khamis almaruf Shago kuwa mjumbe wa halmashauri ya mkoa. Namtangaza Bwana Haruna Muhammad Mtulia kuwa mjumbe wa halmashauri ya mkoa. Namtangaza Bwana Ahmed Saadallah Juma kuwa mjumbe wa halmashauri ya mkoa. Namtangaza Bwana Khamis Hussein Mtonga kuwa mjumbe wa halmashauri ya mkoa. Namtangaza Bwana Salum Ilmi Rajab kuwa mjumbe wa halmashauri ya mkoa. Namtangaza Bwana Mgeni Juma Machano kuwa mjumbe wa halmashauri ya mkoa. Namtangaza Bwana Abdallah Uthmani Mpugusi kuwa mjumbe wa halmashauri ya mkoa. Namtangaza Bwana Sefu Sadiq Muyenga kuwa mjumbe wa halmashauri ya mkoa. Namtangaza Bwana Mwinyikombo Ayub kuwa mjumbe wa halmashauri ya mkoa. Hawa 10 ndio wajumbe wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam. Sasa nafasi za mashekh, baraza la mashekhe Dar es Salaam, kwa mamlaka niliyopewa kwa msimamizi wa uchaguzi wa BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, namtangaza Sheikh Abdul Wakati Abdul kwa mjumbe wa baraza la mashekhe Dar es Salaam. Namtangaza Bwana Sheikh Abdullah Harun Nyumba kuwa mjumbe wa baraza la mashekhe BAKWATA Dar es Salaam. Namtangaza Sheikh Yusuf Mshindo Diwani kuwa mjumbe wa baraza la mashekhe la mkoa wa Dar es Salaam. Namtangaza Bwana Muhammad Hamza Athmani kuwa mjumbe wa baraza la mashekhe mkoa wa Dar es Salaam. Namtangaza Bwana Yahya Muhammad Mkali kuwa mjumbe wa baraza la mashekhe mkoa wa Dar es Salaam. Namtangaza Sheikh Abbas bin Sheikh Ramadhan Abbas Ashirazi kuwa mjumbe wa baraza la mashekhe mkoa wa Dar es Salaam. Namtangaza Sheikh Athman Khamis Juma kuwa mjumbe wa baraza la mashekhe mkoa wa Dar es Salaam. Namtangaza Sheikh Juma Sadiq Muyenga kuwa mjumbe wa baraza la mashekhe mkoa wa Dar es Salaam. Namtangaza Sheikh Abdullah Matulanga kuwa mjumbe wa baraza la mashekhe la mkoa wa Dar es Salaam. Hawa wajumbe 9 pamoja na mwenyekiti wao Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam ndio watakaounda baraza la mashekhe la mkoa wa Dar es Salaam. Allah awape tawfik. Katika nafasi zile za halmashauri ya mkoa, katiba imempa mwenyekiti wa mkoa, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, nafasi ya kuteua wajumbe watatu. Nafasi ya kuteua wajumbe watatu. Sasa kama akipenda kutupa leo atatupa, ama atawateua kwa wakati wake, basi mtatangaziwa. Lakini kuna nafasi tatu za uteuzi wa Sheikh wa mkoa kwa wajumbe wa halmashauri kwa mujibu wa katiba. Sasa nafasi ya mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa tulikuwa na wagombea wawili, Sheikh Hussein Muhammad Afifu na Sheikh Uwesu Umar Kiloko. Sheikh Uwesu Umar Kiloko amepata kura 1 na Sheikh Hussein Muhammad Afif amepata kura 22. Kwa mamlaka niliyopewa ya kuwa msimamizi wa uchaguzi wa BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, namtangaza Sheikh Hussein Muhammad Afif kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam. Nimalizie nafasi ya mjumbe wa halmashauri kuu BAKWATA Taifa kutoka mkoa wa Dar es Salaam. Tulikuwa na wagombea wawili, Alhaji Ramadhan Abdullah Salim Matimbwa na Al-Ustaz Suleiman Idrisa Urasa. Bwana Ramadhan Abdullah Salim Matimbwa alipata kura 5 na Bwana Suleiman Idrisa Urasa alipata kura 18. Kwa mamlaka niliyopewa Ya kuwa msimamizi wa uchaguzi wa BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, namtangaza Bwana Suleiman Idris Urasa kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya BAKWATA kutoka mkoa wa Dar es Salaam. Wabillahi tawfiq.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Likulli bidayatin nihaya wal umuru bi khawatimiha. Tumehitimisha uchaguzi mkuu wa BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam kwa kuchagua wajumbe wa baraza la mashehe 9, wajumbe wa halmashauri ya mkoa 10, mwenyekiti mmoja wa halmashauri ya mkoa na mjumbe mmoja wa halmashauri kuu atakayewakilisha mkoa wetu wa Dar es Salaam. Walillahi alhamdu. Kila sifa njema zinamstahikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi niwashukuruni sana, niwashukuruni sana kwa kuhakikisha kwamba jambo hili linakamilika katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa namna nzuri, kwa namna inayopendeza. Lakini nirudie tena kumshukuru kaka yangu Sheikh Hamis Mataka An-Naqshbandi kwa usimamizi wake mzuri wa uchaguzi huu. Wa ala ra'sihi samahatu Mufti Tanzani Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, ambaye yeye ndiye aliyemchagua kwamba asimamie Dar es Salaam. Kuna maeneo hatumwi mtoto. Hatumwi mtoto. Kwa hiyo lazima aje mtu anayefanana na Dar es Salaam. Sheikh Hamisi ameweza kusimamia hilo katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na uchaguzi umekamilika. Lililo mbele yetu ni kujipanga kumsaidia Mheshimiwa Mufti kikweli, kama nilivyosema awali kwamba nafasi hizi tuzichukulie ni kama nafasi za utumishi, ni khidma. Sayyidul qaum khadimuhum. Wewe jitazame pamoja na cheo ulicho nacho, jitazame kama mtumishi, mtumishi wa Waislamu katika ngazi yako. Tunajua Dar es Salaam ina makero mengi. Dar es Salaam ina kero nyingi. Dar es Salaam ina changamoto nyingi. Juzi tu hapa katokea mtu anajiita yeye ndiye Mtume Muhammad, Kinondoni pale Hananasif. Sheikh wa wilaya ya Kinondoni, huyu ni Mtume Muhammad, kazaliwa Hananasif, yuko pale Kinondoni. Sasa ajabu ya mambo, mwenyewe yupo na kalala Madina, lakini mtu anatuambia yeye ndio Muhammad, yuko Kinondoni Hananasif. Hiyo ndio Dar es Salaam, ina vituko sana. Sasa changamoto kama hizi na nyingine ziko nyingi. Bahati nzuri serikali ya mkoa wa Dar es Salaam tunashirikiana nayo vizuri kuhakikisha yale machafu yote yanaondoka. Madanguro, madada poa, dawa za kulevya, mashisha, kila aina ya uovu. Bahati nzuri serikali ya Dar es Salaam imesimama vizuri na imekuwa ikishirikiana nasi kama viongozi wa dini, inashirikiana nasi ipasavyo, na sisi ndio ambao tunaitakiwa tuisaidie serikali ya mkoa wa Dar es Salaam, maana nyinyi ndio viongozi wa mkoa ambao mna dhamana ya kushirikiana na viongozi wengine pia wa taasisi nyingine. Maana BAKWATA kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, tunao pia mashehe wengine ambao wako nje.
Lakini wanasapoti baraza, wanakubali baraza. Sisi hatutakiwi tuwatenge, tunatakiwa tuwe nao, tunatakiwa tushirikiane nao, tufanye nao kazi. Hiyo ndio kazi ya baraza. Ile Majlis Tansiq japokuwa iko kule makao makuu, walakin bilqiyas, na nyinyi kwenye mustawa wenu mnaweza kuwa na vitu vya namna hiyo, kwamba tuwe na mahusiano na watu wengine, taasisi nyingine mbalimbali, kwamba kwa kuwa wewe ndio mkubwa hutaki kushirikiana na wengine, si jambo la sawa sawa. Kwa hiyo tukaribishe watu wote, tufanye kazi pamoja, na wale ambao leo kura hazikutosha wasikate tamaa. Kura hazikutosha si kwa maana ya kwamba hawafai na hawatoshi, hapana. Ni demokrasi tu iliyotumika. Demokrasi iliyotumika inategemea mtu kaamkaje. Inategemea mtu kaamkaje, lakini haina maana ya kwamba kwa kukosa kura leo hazikutosha kwamba wewe ndio hufai na wala hutoshi. Hapana, unatosha sana. Kila mmoja anatosha sana. Kama ukufaa kwenye hili, ukuchaguliwa katika hili, utafaa kwenye nafasi nyingine, na nafasi ziko nyingi katika baraza ambazo unaweza kutumikia. Kwa hiyo wale walioteuliwa, waliochaguliwa ni wapongeze, na wale ambao leo hazikujaa kura zao, basi tuna hakika tutawatumia kwenye mambo mengine mengi. Sisi ni wamoja. Hii ni demokrasi tu ambayo imetumika. Lakini kabla sijafunga mkutano huu, kipekee nataka nimpendelee Sheikh Yusuf Diwani aseme neno kidogo. Sheikh Yusuf Diwani kwa niaba ya baraza la mashekhe, wajumbe wenzake wa baraza la mashekhe, aseme kitu kidogo, maana ninamsoma sana kwenye mitandao na habari zake. Basi leo tumuone hata live aseme kitu kabla sijafunga mkutano. Sheikh Yusuf, karibu uje hapa mara moja. Tumie dakika 5 kufikisha kitu kidogo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, kwanza kabisa nipeleke shukrani zangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika kwa mheshimiwa msimamizi wa uchaguzi, lakini kadhalika na mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Nimepewa fursa hii adhim sana kwa niaba ya wajumbe wa kamati ya mashekhe mkoa. Nikitazama hapa na waona mashekhe zangu wazito wazito, mpaka natetemeka, sijui hata cha kusema. Subhanallah. Namuona al-akhi Sheikh Abbas, Allah mjaalie khair nyingi sana. Namuona al-akhi Sheikh Uthman ibn Khamis na wengine wengi tu. Lakini nikiangalia kuliani kwangu huku ndo kabisa nakosa uwezo wa kusema. Lakini mimi niseme tu kwa machache sana katika dakika hizi mbili. Uchaguzi umekwisha na insha Allah tuliopewa dhamana tayari tumekwisha tajwa, kwa maana tumekwisha tamkwa. Sasa jambo la msingi ni kufanya kazi tu sambamba na yale ambayo yanayotakiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tulikuwa katika masailul intikhabat, maana yake kuna utofauti baina ya masailul qadhiya wa masailul intikhabat.
Alhamdulillah. Jambo moja tu la msingi ni kama jinsi ambavyo alivyosema mwenyekiti wetu, ni kushikana na kufanya kazi kwa pamoja, ikiwezekana pia kushauriana katika baadhi ya mambo, lakini kadhalika pia kupeana ujasiri katika mazuri katika Uislamu tuweze kuyaendea, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia kila la kheri. Ndugu zangu, kwa kweli mimi sina mengi ya kusema kwa sababu nina furaha kubwa tu, na binafsi hii ndiyo nafasi ya mwanzo katika masuala ya kiuongozi kwangu mimi. Kwa hiyo pale ambapo mtaona nimeteleza au nimekosea katika mazungumzo, naomba radhi sana, ni kwa sababu ya ugeni wa hili jambo. Inshallah mimi naomba niishie hapa inshallah biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba ya wajumbe wenzako nimekupendelea Sheikh Yusuf Diwani. Sasa baada ya maneno hayo niseme kwamba uchaguzi huu sasa umefungwa rasmi, na kwa kuwa tuko Ilala, tunaye mwenye Ilala yake, basi nampa shekhe wa wilaya ahitimishe kwa dua ya mwisho. Shekhe wa wilaya ya Ilala afanye dua ya mwisho, na baada ya hapo tutakuwa tumewaruhusu. Asantum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.